Ya ajabu sana kwa jinsi ambavyo anazidi kutupenda, kwa jinsi ambavyo anazidi kutulinda na kutupa uzima na kuendelea kutuepusha na kila aina ya majanga. Ndugu yangu, binti yangu, naomba nikufundishe kitu kimoja ambacho kitakusaidia katika ubinti wako. Katika kile kitabu cha Mwanzo, Genesis, Mwanzo 34 na lile fungu la kwanza, katika tafsiri ya Biblia Habari Njema, ninaomba nikusomee maandiko. Neno la Mungu linasema hivi: siku moja Dina binti yake Yakobo na Lea alikwenda kuwatembelea wanawake wa nchi hiyo. Ni baada ya kuwa mzee Yakobo amefika kwenye hiyo nchi, na baadaye walipokuwa wakiendelea kuishi kwenye ile nchi, kulikuwepo na watu wengine ambao walikuwa wanaishi kwenye hiyo nchi. Na Dina baada ya kukaa kwa muda fulani aliwaona wanawake wa hiyo nchi na akaamua kwenda kuwatembelea kama maandiko yanavyosema. Na wazo la Dina nafikiri halikuwa baya la yeye kwenda kutembelea wanawake wenzake, halikuwa baya, lakini changamoto ni kwamba ni aina gani ya familia ambayo alienda kuitembelea. Na siku hizi hayo mambo yapo. Unakuta kuna binti anatoka kwao anaenda kutembea kwa marafiki zake, ni mabinti wenzake, na sio jambo baya, lakini ubaya au changamoto inakuja pale binti anapoenda kutembea kwenye familia ambayo haina maadili, kwenye familia ambayo haieleweki, na hapo ndipo panaanzia changamoto. Na kuna baadhi ya watu ambao yaliyompata Dina yamewapata na watu na mabinti wengine. Maandiko yanasema ya kwamba lile fungu la pili, basi Shekemu mwana wa Hamori Mhivi aliyekuwa mkuu wa nchi hiyo alipomwona Dina akamshika akalala naye kwa nguvu. Unaona, Dina alipotoka kwao akaenda kwenye hiyo familia. Kwenye hiyo familia kulikuwepo na hao wanawake, lakini alikuwepo mwanaume ambaye alikuwa na tabia mbaya, akambaka, na mwisho wa siku Dina akawa amepoteza ubinti wake. Hii iko hivi, binti unaweza ukatoka kwenu ukaenda kutembelea kwenye familia fulani, na wengine wametengeneza urafiki, wakakaa huko, anaweza aenda katembea siku mbili, siku tatu, wengine wiki, au mtu mwingine anatoka likizo, haendi nyumbani kwao, anaaga kwao, anaenda kutembea kwa rafiki yake. Anaweza akawa na nia nzuri kabisa, ila changamoto inapokuja, ile familia anayoenda kuitembelea, je, kama kuna wanaume, wale wanaume wana mitazamo gani? Wale vijana wa pale wana mitazamo gani? Kuna baadhi ya stori ambazo tumezisikia, binti anaenda kutembea na yule kijana wa nyumba hiyo anamwambia dada yake au anamwambia mama yake, mimi huyu binti nimempenda, mimi huyu binti hivi na hivi na hivi. Mwisho wa siku wanaanzisha mahusiano, kitu ambacho kinaweza kikawa ni kizuri, lakini kama yale mahusiano yatafata kanuni na taratibu, ni kitu kizuri kabisa. Lakini kuna baadhi ya wengine wamewahadaa, anakaa na dada yake, anamwambia bwana, nataka binti nimempenda, nataka nilale naye. Kwa dada yake anamtengenezea mazingira ya kaka yake kulala pamoja na huyo rafiki yake, na tumeona wengi wakiharibikiwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo naomba nikutie moyo binti, unapoenda kutembea kwa rafiki yako, jambo la kwanza jiulize kwamba kwenye ile nyumba kuna vijana ambao ni wakubwa, lakini je, wale vijana wana tabia gani? Na ukishaona kuna dalili zozote zile za wale vijana kukutaka au kukutamani, ni bora ukaondoka kwenye hiyo nyumba. Hapo hapakufai. Kilichomkuta Dina Kinaweza kikakukuta na wewe. Kwa hiyo ni bora ukatoka mapema kabisa, na ni bora ukavunja huo urafiki, kwa sababu mwisho wa siku huo urafiki utakupeleka kubaya, utaharibu usichana wako, utaharibu utu wako kwa sababu ya watu ambao wana nia mbaya na wewe. Binti yangu, naomba Mungu akusaidie, akuepushe na familia za namna hiyo. Naomba niombe na wewe. Baba yangu na Mungu wangu wa mbinguni, asante kwa neema yako ya pekee. Asante kwa mabinti ambao wamesikiliza ujumbe huu. Naomba Bwana uwaepushe na kila aina ya marafiki ambao wanaweza wakasababisha wao kupoteza utu wao, wanaweza kusababisha wao kupoteza ubinti wao, kama ilivyokuwa kwa Dina, akapoteza ubinti wake kwa sababu ya kwenda kutembea. Baba, tazama mabinti zetu wanatoka hapa wanaenda kuwatembelea marafiki zao. Naomba Bwana ukawalinde, naomba ukawatunze, naomba ukawaepushe na vijana wabaya, naomba ukawaepushe na vijana ambao wana nia mbaya katika maisha yao. Baba, naomba ukawasaidie katika jina lako Yesu Kristo, amen. Binti yangu, Mungu akubariki sana na Mungu azidi kukutunza. Amen.